Naam, karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuahidi katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili tunakwenda moja kwa moja hadi katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambako mwanahabari mwenzangu yuko huko hivi sasa. Kinachozungumziwa ni kitu gani mtazamaji? Licha ya serikali kupitia waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na vile vile waziri wa fedha Henry Rotich kuhakikishia wakulima kuwa wangelipwa malipo yao ya mahindi ambayo waliouzia kwenye yale maghala ya bodi ya NCPB, bado wanasubiri huku wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo hayo. Wanadai kwamba akaunti zao za benki hazijaonyesha hela zozote, huku wakidai huenda serikali ililenga kuwapumbaza tu. Hivi sasa tunajiunga na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Elvis Kosgei kutoka eneo la Bonde la Ufa ili achukue udhibiti wa mahojiano, ambapo hivi sasa yuko na wakulima kuhusiana na malipo yao, ambapo atazungumzia changamoto ambazo zinazowakumba hivi sasa, na pia cha msingi kuangaliwa hapa ni je, katika siku zijazo hali yetu iko vipi, hususan katika maslahi ya wakulima ambao wengi wao huwa wanasaidia sana katika kuleta chakula nchini kote. Elvis Kosgei, nadhani usukani ni wako hivi sasa.
Naam, Alimanzu, kwa kweli ni hali ya kuwatua moyo hasa katika eneo zima la North Rift baada ya siku nyingi ambapo wakulima kutoka maeneo haya wanasema kwamba wamehangaishwa na serikali ambayo wanahisi kwamba waliipatia kipaumbele hasa mwaka ulioweza kupita, na hivi sasa wanahisi kwamba wamesahaulika, tukibaini kwamba kilimo hasa ndio uti wa mgongo katika eneo hili. Basi wengi wao wametegemea kilimo kwa kiasi kikubwa katika kujiendeleza katika shughuli mbalimbali zikiwemo karo ya kuweza kulipia watoto shule pamoja na shughuli za matibabu, usafiri, jitihada nzima 70% ya kuweza kufanikisha hayo. Lakini kwa wageni ambao ninao siku ya leo, kwa upande wangu wa kulia ninaye Jesse Mais, kwa wakati mmoja taarifiwa kwamba aliwahi kuwa mbunge. Vilevile ninaye Joseph Amdanyi, mkulima shupavu hasa kutoka maeneo haya, bila kumsahau Bwana Kibet To ambaye amegonga labda vichwa vya habari kwa kuweza kutoa baadhi ya hisia zake hasa kuhusiana na jinsi viongozi wamewapunja wakulima. Na nitaanza na Bwana Joseph Amdanyi. Najua kwamba leo tulitaraji kwamba serikali kupitia wizara ile ya kilimo, tunabaini kwamba wiki iliyopita waziri wa ugatuzi Junior Wamalwa alisema tayari bilioni 1.4 wakulima siku ya leo ongeza kupata. Je, wewe kama mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu na mkulima, hisia zako ni zipi?
Asante sana Elvis. Kwanza kabisa na nimestuliwa, nimekuwa na hofu sana na naendelea kuregret kuwa Mkenya kwa sababu sijawahi tangu hata serikali ya mkoloni haijawahi tangaza mwananchi wake, kwa sababu jinsi umesikia kwamba mimi ni mmoja wapo wa wakulima zaidi ya 300,000 ya Trans Nzoia, Nandi na Uasin Gishu, nikiwa mkazi wa Uasin Gishu. Wakati mmoja niliwahi kuwa diwani Kiplombe 1997 to 202. Na nakumbuka mwaka wa 1997 tukifunga Eldoret kwa siku 10, Rais mstaafu Moi akiwa rais, na alikuwa mkali, lakini tulisimamisha tauni hii mpaka akapata sikio yetu. Pesa mahindi wakati hiyo ilikuwa shilingi 400 kwa gunia moja 90 kilos. Na sasa tunaelekea sahamu hiyo, na kwa sababu fukara imekuwa mingi, tutafunga sasa 28 days, na hiyo ni tahadhari, na siku yenyewe tutaitangaza rasmi na tutaifunga, na hata tutafunga kwenda choo. Fatali ile kidogo tumekula ishi ndani ya matumbo yetu, kwa sababu hii ni hatari sana. Kwa hivyo ningesema hivi, hakuna hata tone, hata pesa nane, hata shilingi moja, hata sumuni ambapo imeingia kwa halmashauri ya nafaka. Na jana tu kijana wetu ambaye ni waziri wa fedha kutanganya rika ya baba yake ambayo ni Maina na Chuma na wale sawa watu wanaishi kwamba italipwa kesho Jumanne, akaomba radhi kwamba poleni, akitumia lugha yetu ya Kalenjin kwamba italipwa kuanzia saa 3 asubuhi leo saa tarehe 2 mwezi wa 10. Mpaka saa hii jua imetua. Sisi, mimi ni mwezi die, jua ikitua tunaanza siku nyingine. Kwa hivyo sasa imekuwa tarehe 3 jua ikitua, na hiyo pesa hata kidogo na naamini hata hiyo cheki imerudishwa na mwenye alirudisha ile ingine na ile ingine. Hii ni uongo ya saba, na saba ni completeness. Hakuna uongo ingine tutakubali, hata waweke wasiweke, tutafanya kitu, na hiyo kitu ni kwamba hakuna mkulima amepata msee mgongo. Hata angalia tauni yetu Eldoret, ni siku ya kwanza ama wiki ya kwanza katika mwezi wa 10 kuona Eldoret parking iko wazi.
Kwa sababu hakuna magari, watu hawako, pikipiki hakuna, chakula inabaki inaoza kwa mahoteli.
Naam, Bwana Amdan, shikilia hoja hiyo niweze kumhusisha Bwana Maisa, alafu tutasikia tena kutoka hisia zako. Kwa kweli naona umekuwa ni mwingi wa jazba. Kwa wakati mmoja uliwahi kuwa mbunge, na je, haya mambo yalikuwa yanafanywa namna gani? Hivi sasa tumeona Bwana Amdan hapo ameonekana kughadhabishwa na jinsi ameona kwamba serikali imewapunja, maanake hawajapata hata shilingi kwenye akaunti yake.
Asante sana Bwana Elvis. Mimi jina langu ni Chesi Mais. Nilikuwa wakati moja naibu ya waziri ya wizara kama nne hivi, mwisho ni wizara ya leba. Kusema kweli, katika kanuni za wizara ya kilimo kuna kipengele cha kusema kwamba ili kuweza kuweka bei wastani ni sharti National Cereals and Produce Board wanunue nafaka kwa wananchi, ili the brokers na wale matapeli wengine wasiweke bei duni kama shilingi 500 hivi. Na kwa hivyo ukiangalia vipengele katika wizara ya kilimo tulikubaliana kabisa na nchi nzima inajua ya kwamba NCPB iliundwa kwa kutumia kipengele hicho. Hivi sasa tunavyosema, NCPB wameshindwa kabisa kwa dhati kununua au kulipa wakulima, na sisi tuko taabani. Wajua ya kwamba katika uchumi wa nchi, rais pamoja na deputy na serikali yote ni lazima waangalia kwamba there is food security, strategic food reserve, hiyo ni lazima. Hawataki kuwa nchi omba omba, ili leo twaomba Tanzania, kesho twaomba Uganda. In the event wakati tunakorokana kidogo mambo yetu ya ujirani, tunalala bure kwa sababu hatujaweza kuistawisha kilimo chetu, na itakikani hivyo. Ukiangalia Marekani, rais anasimamia sana mambo ya kilimo. Ukiangalia Ufaransa, hata wakati tulipofunga mji huu kwa siku 10 ni kwa sababu tuliona hata Ufaransa walileta ng'ombe zao pamoja na kondoo na nafaka na kufunga barabara kwa sababu bei ya nafaka ilianguka, bei ya ng'ombe ilianguka na maziwa na kadhalika. Raia wenyewe wakafunga barabara na wakaitikia. Ukiona Urusi, communist country, Union of the Soviet Republics ilivunjika kwa ajili ya kukosa mkate. Watu walifanya poleni kwa majuma mawili bila mkate na serikali ikatupwa. Kwa hivyo sasa na sikitika sana sana mno kwa sababu CS Rotich alisema hivi juzi kwamba pesa zimetolewa. Wamalwa, waziri wa ukatuzi, alisema pesa zimetolewa. PS Tuimur alisema pesa zimetolewa. Pamoja na huyu bunge mate wangu ambaye anaitwa Kiunjuri. Siku moja aliniambia na Kiraitu Murungi, Mheshimiwa Kiraitu Murungi, akaniambia, Honorable Mais, mtakapotoka ninyi watu wa Kano, enyi watu wa Kano, tushike serikali ushukani katika NAK, tutawaonyesha kama Moi bado yuko hai jinsi ya kuongoza. Na ninamuuliza saa hii Kiunjuri, wewe ulisema hivyo na umeanguka kwa Wizara ya Kilimo. Ulisema mtaongoza mpaka dunia yote waangalia ya kwamba mumeweza kuchunga kila kitu. Wewe ni waziri au la? Siku hiyo ulikuwa backbencher. Huyo Kiraitu alikuwa backbencher. Mimi nilikuwa naibu ya waziri. Na uliniambia tukiwa safari back huko Nairobi, nataka kuona uongo wako huo. Kweli una uadilifu. Unajua katiba yetu kipengele cha 6 kinasema lazima uwe na uadilifu. Ukitanganya ni raia ni kama kwamba mtu amenyamba kwa jukwaa na katika muhadhara, na haitakikani kwa sababu lazima you behave, kwa sababu wewe ni serikali. Huwezi kulewa na kuwayawaya katika jukwaa muhadhara.
Sasa tunashangaa duniani yote, na shangaa kwa nini mnatudanganya. Mlisema Jumatatu ni jana, mkasema oh, leo Jumanne, na wapi ninyi? Ninyi ni waongo. Tuna appeal kwa president na deputy wafute nyinyi kesho, ili watoto wa Kenya ambao watasema kweli kulingana na sheria chapter 6 of the Constitution wakuje wafanye kazi kwa uadilifu na uaminifu.
Naam, vile vile nitaweza kusikia maoni yake Bwana Kibet To, mkulima vile vile kutoka eneo tu la Kapseret, aweze kutoa tu hasa hisia zake kuhusiana na kutolipwa kwa wakulima siku ya leo.
Asante sana Elvis, mimi naitwa Kibet. Nafikiri leo katika nchi ya Kenya imekuwa ni siku ambapo wakulima wamedanganywa au wamehadaiwa. Sijawahi mimi miaka 47, I have never ever heard of a government yenye ina promise kusema ya kwamba watakuja kufanya tendo kisha wamesima hata kutoa taarifa fupi kwamba labda kifunguu ya bank ama ya central bank ilikuwa kuna mtu alikuwa naye ama ile safe ilikataa kufunguka labda, kwa sababu unajua ujinga wa wakulima. Sisi wakulima sisi tumetulia kule mashinani na tunafikiria ya kwamba wale ambao tuliwachagua, kitu ya kwanza wamesahau kufuata na kulinda katiba. Wacha niwasomee katiba. Niko na kopi ya katiba ambayo leo niliamua ya kwamba lazima nitaitafuta. Na hii serikali ambayo tulifikiri itatuongoza kwa miaka mingi inaonekana iko na ujanja. Na hii ujanja wenu tafadhali nawaambia, please, if you are not going to toe up, likely we may recall. Tutanunua, I don't know whether it's an exercise book ama notebook, ili tuone hii maneno. Jambo la muhimu kwanza katika katiba ni kwamba I think those who are learned, because I think wanasemanga kwamba wale ambao wamesoma hawa ndio viongozi, lakini kuna uongozi ambao unatokelezea katika wale ambao hata hawana elimu lakini wamepewa kipawa ya uongozi. Kwanza na wacha niwasomee tafadhali. Sovereignty chapter 1, sovereignty of the people and supremacy of the constitution. 1, sovereignty of the people. 1, all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this constitution. Jameni, president, deputy president, all the leaders in this country, why are you shaming farmers? Everybody, kila mtu anakula chakula katika nchi ya Kenya. Nyinyi mmesahau ya kwamba wakulima wanateseka. Tukija katika Eldoret town, tukiwa tumekuja kufanya kazi ya kuleta mazao yetu kumwaga katika nafaka ya magala ya cereal board, tunakuanga na changamoto nzima. Tunalala kwenye malori. Saa hizi nyinyi hamkumbuki kwamba hata choo peke yake mnakuja mnatuambia mnataka mahindi ya moisture ya 13.5, na huko hilhali sisi wenyewe ni wachafu. Hamna hata choo kwa barabara ya kwenda cereal board. Hakuna choo. Tunalipanga hapa kwa county 10 shillings asubuhi saa 4 kwenda short call. Long call ni mara mbili. Na ukiwa kama unalipa 100 shillings kwa peke yake taxes kulipia county government ya Uasin Gishu, mnatudahadaa namna gani? Tafadhali nawaambia, I think it is either you pull up your socks or you step aside.
Naam, Bwana Mais, labda tukiweza kurejelea upande wako, kumekuwa na hizi changamoto ambazo tumeshuhudia kwa muda mrefu. Tayari kuna hizi pesa ambazo hazijalipwa na nafahamu kwamba kuna mahindi mengine ambayo yapo shambani, lakini kwa kufikia sasa hatujaweza kupata hasa habari ama nakala muhimu kutoka kwa halmashauri ya nafaka na mazao tujue kwamba hizi bodi zitafunguliwa siku gani.
Tunasikia kwamba huko Trans Nzoia mahindi yamevunwa, hapa Moi's Bridge mahindi yamevunwa, watu wanauza sasa rejareja kwa shilingi 20 kwa korokoro moja, na hapa kwetu Kesses pamoja na Moiben pamoja na sehemu za Eldoret East pamoja na Nandi hatujauza mahindi, na tunahofia kabisa kwamba trend hii ikienda hivi hivi tutakwisha kabisa, sijui tutafanya nini. Wajua ya kwamba nchi hii ina historia mbaya ya mahindi. 1943 kulikuwa na njaa ya locust, pamoja na tukaletewa miogo kutoka Uganda. Vile vile baadaye, baada ya uhuru wakashindwa kulima vizuri na kutunza wakulima na kuendesha kilimo, Mpaka tukaomba mahindi yellow maize, manjano, ile ya farasi katika nchi ya Marekani maze, ile ya farasi ndio tukakula, ikawa ugali haina ladha. Sasa hatujui tutakula omena au tutakula nini baada ya sisi kushindwa kupanda. Wajua tumepewa kweli mbolea, tumepewa CAN hiyo, lakini sasa tumesalisha. Tunaposalisha hivi hakuna mtu ya kununua. Na nilisema hapo mbeleni kwamba NCPB ina balance, ina break even, inafanya mkulima break even kwa sababu ya cobweb theory ya agriculture. Hiyo cobweb theory. Bila hiyo NCPB hatutaunda cobweb theory, hatutapata bei nafuu, hatutapata bei ya wastani. Kwa hivyo tutapata tu shilingi 500 kwa gunia, lakini kama NCPB wakileta 3200 na hao pirates wanaleta yao, tunaweza uza hata nyumbani ukiwa na shida kwa 2500. Tunahofia, uliniuliza, tunahofia ya kwamba nafaka sasa yameiva, hatujui tutauza wapi, na serikali sijui kuna mtu katika serikali ambaye hali ugali, wanakula parachichi kweli wao? Hata tukienda kwa wao wote, waziri nani huko kwa meza, nyama choma wanachoma na nini? Na viazi au wanachoma na ugali? Sima, my friend, sima. Staple food ya Mwafrika black ni sima. Kwa hivyo kama kuna mtu ya kutusaidia kutengeneza mahindi na hatujui kukula omena na hatujui kukula viazi, ni kukufa tu.
Naam, mtazamaji, wanasema wacha inye tujue panapovuja, na kwa kweli unaona jinsi mambo yanavyozidi kuhongera hapa, lakini kwao wanahisi kwamba ni gurudumu ambalo wamelisukuma kwa muda mrefu, na wanahisi kwamba serikali ingepaswa kuwajibika kwa kiasi kikubwa. Tuomba tu nichukue pumziko fupi na baadaye tutarejea na mahojiano yetu, na kama nilivyokutaarifu kwamba ninaye Bwana Jesse Mais, wakati mmoja alikuwa waziri, na vile vile tunaye Bwana labda Kibet To, hali kadhalika tunaye Bwana Joseph Amdany akiweza kupaaza sauti zao hasa kuhusiana na siku ya leo ambapo wakulima wanahisi kuchezewa shere, wanahisi kupunjwa na serikali ambayo wamesema kwamba walishadidia sifa katika miaka iliyopita.